Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini tukitazama katika masuala ya kivita. Tunaelekea huko nchini Ukraine ambapo Urusi inadaiwa kufanya mashambulizi mapya kwenye mji wa Kharkiv nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo, ambapo majengo kadhaa yamebomolewa na watu wapatao 20 wamejeruhiwa vibaya. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa huo Oleh Synehubov, majengo 18 yenye ghorofa baina ya 9 na 16 yameharibiwa kwa mashambulizi hayo. Wakazi kadhaa wa majengo hayo wamelazimika kuhamishwa maeneo mengine. Kharkiv ndio mkoa wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine ambao umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake mwaka 2022. Mashambulizi haya yanajiri wakati Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine akiwa ziarani nchini Marekani kuomba silaha zaidi za kukabiliana na Urusi. Akiandika kupitia mtandao wake wa X, Zelensky amelaani mashambulizi haya mapya mjini Kharkiv, akiwatolea wito washirika wake wa magharibi kutuma silaha zaidi kuisaidia Ukraine kuwalinda raia pamoja na mali zao. Majengo ya makazi yameharibiwa kwa viwango tofauti pamoja na majengo ya ghorofa zingine 16, aliongeza Bwana Synehubov. Halmashauri ya jiji la Kharkiv limesema kuwa majengo 18 mengine yameharibiwa. Waliojeruhiwa ni pamoja na mtoto wa miaka 8 kulingana na Synehubov na meya wa Kharkiv Ihor Terekhov. Terekhov alisema kuwa wakazi 60 walihamishwa kutoka kwa moja ya majengo hayo, eneo la juu ambalo lilipigwa moja kwa moja. Kharkiv imekuwa ikilengwa mara kwa mara na mashambulizi ya Urusi na ni tangu mwishoni mwa Ijumaa watu 15 wakiwemo watoto wa umri wa miaka 10 na 12 walijeruhiwa katika mashambulizi ya anga ya Urusi yaliyopiga vitongoji vitatu vya Kharkiv, Terekhov alisema. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine wamesema kuwa mabomu ya angani ya aina ya KAB, silaha ya Usovieti iliyorejeshwa ambayo kwa miezi kadhaa imepoteza mashariki mwa Ukraine, yalitumiwa katika mashambulizi yote mawili. Rais Volodymyr Zelensky ameendelea kuomba misaada na akisema kwamba wakati huu tunahitaji kulinda maisha ya raia wetu, lakini pia tunahitaji kuona wa Ukraine wanaishi kwa amani zaidi. Kusini mwa nchi ya Ukraine, kijana wa miaka 12 na mwanamke walikufa baada ya ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi kuligonga gari la abiria katika mji wa Nikopol. Gavana wa eneo hilo Serhiy Lysak ameripoti. Wengine wawili pia wamefia ndani na moto uliokuwa ukiunguza katika nyumba yao, akiwemo mtoto wa miaka 4. Katika eneo la mashariki la Donetsk, shambulio la anga la Urusi lilipiga nyumba katika mji wa Slovianski na kumnasa mwanamke chini ya kifusi na kuwajeruhi wawili majirani zake, waendesha mashtaka wa eneo hilo wameripoti. Katika jimbo hilo hilo, wachimba migodi wawili walikufa na mtu mwingine mmoja amejeruhiwa Jumamosi jioni baada ya vikosi vya Urusi kushambulia mgodi huo magharibi mwa jiji la Pokrovski. Gavana eneo hilo Vadim Filashkin na Wizara ya Nishati ya Ukraine wameripoti. Pokrovski na Slovianski zote zimekuwa shabaha kuu kwa vikosi vya Urusi wakati wakiendelea na makombora yao kuelekea magharibi, wanalenga kukamata eneo zima la viwanda la Ukraine. Kusini mwa Ukraine, shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zimejeruhi raia wawili katika mji wa Kherson, mamlaka ya kikanda ilisema. Saa kadhaa baadaye polisi waliripoti kwamba mashambulizi ya Urusi yamejeruhi watu wasiopungua 8 mahala pengine katika jimbo hilo. Hata hivyo, mashambulizi mengine ya ndege zisizokuwa na rubani yameharibu miundombinu ya nishati katika eneo la kati la Ukraine la Poltava na mji wa kaskazini wa Shostka, maafisa wameripoti. Kadhalika, inaelezwa kuwa Urusi imefanya mashambulizi katika maeneo mengine na kuharibu hasa ngome za wapinzani, hasa katika maeneo ambayo ni ya kuhifadhia silaha kwa maana ya maghala ya silaha, lakini na maeneo ya kambi za kijeshi. Hii ndio tageti kubwa ya Urusi, kuharibu maeneo zaidi ya kambi za kijeshi baada ya Urusi katika siku mbili tatu zilizopita kuharibiwa ghala lake la silaha katika baadhi ya maeneo huko nchini Urusi. Na haya ni yale yaliyopo katika mpaka, na eneo kubwa zaidi ni eneo la Kursk ambalo bado Ukraine inalidhibiti. Mtazamaji, unayo nafasi ya kulike, kucomment Na kusubscribe channel yetu hii, utaweza kuhabarika kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.